Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Kwa kuwa serikali imekuwa inasaidia mara kwa mara, iajiri technical director au kocha mkuu wa kigeni wasaidiane na hawa wa kwetu ambao sisemi ni wabaya, hapana, ni wazuri, lakini wanahitaji kupigwa brush kila wakati.
Mhm.
Hiyo tu ndo ushauri wangu.
Kwa hiyo makocha hawa waendelee kuwepo, lakini watafutiwe mtu ambaye huenda akawa noa zaidi, si ndio?
Exactly, wakaona. Ndio kwa mfano nimeona juzi timu moja, sitaki kuitaja jina, ya Tanzania, kocha wa physical education, physique exercise anavyofanya, sijawahi kuona mazoezi ya namna ile, lakini ni mazoezi ya nguvu yanamfanya mchezaji awe na nguvu sana.
Kocha wa timu gani huyo?
Sina haja ya kusema hiyo, sina haja.
Wa timu yako ama?
Bwana, nimesema tu nimeona mazoezi ambayo sijawahi kuona katika maisha yangu. Kweli lazima niseme ule ukweli. Mazoezi mazuri halafu yana nguvu, yatamfanya mchezaji jioni lazima akalale, hatataka kwenda disco wala kwenda kunywa pombe.
Sasa hayo wanakimbia wachezaji hayo.
Sasa kama akikimbia ndio ataishia hapa hapa tu. Nitakupa mfano, wachezaji wengi professional wa Europe ana physician wake binafsi na kuna physician wa club. Wakati ambapo hawafanyi mazoezi na club, physician wake anamfanyia mazoezi. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Hao makocha wa viungo hawa ni muhimu sana sana kwa wachezaji wetu. Alafu na makocha ambao wanakuwa wanaweza kubadilisha mchezo na nini kila wakati. Sasa hivi sina haja ya kusema hiyo, sina haja.
Wa timu yako ama?
Bwana, nimesema tu nimeona mazoezi ambayo sijawahi kuona katika maisha yangu. Kweli lazima niseme ule ukweli. Mazoezi mazuri halafu yana nguvu, yatamfanya mchezaji jioni lazima akalale, hatataka kwenda disco wala kwenda kunywa pombe. Kwa bao ngapi?
Bao moja.
Na timu ipi?
Morocco.
Status yake kwenye CAF na FIFA unaelewa iko juu zaidi yetu?
Nafasi ya pili.
Na sisi wangapi?
Sisi Kwenye FIFA nadhani tuko
FIFA. FIFA tuko 110.
105.
105.
105,
Kwa hiyo wale walikuwa ni wazuri kuliko sisi. Sisi tulichokosa siku hiyo ni technical know-how, yani wametuzidi ujanja, sisi tumeshindwa kuwazidi wao ufundi zaidi. Kwa hiyo kwa kuwa tuna makocha wazuri, iko ushauri wangu ni aina mbili. Ama makocha wetu hawa hawa wahakikishe sasa hivi angalau wanapata kama hao wenzetu hawa wa North Africa, wengi wao wanapata kozi za UEFA vile vile. Tusikae kila siku tunategemea kozi za FIFA na CAF. Nafikiri imefika wakati sasa kama tunataka tuwatumie vizuri makocha wetu wa Kitanzania, basi waende vile vile wapate kozi za UEFA huko kwa Ulaya, sio hatungojee kila kitu hapa. Waende huko wabadilishe na hali ya hewa na nini, ina wabusti, wanapata morali. That's number one. Number two, kwa matayarisho ya AFCON, makocha wetu wa Kitanzania wanajitahidi, lakini tusiwaache hapo walipo. Inawezekana kozi za mwisho wamefanya miaka miwili iliyopita. Mpira unabadilika kila siku. Mpira unabadilika kila siku.
Na wengi pia baadhi ya wadau wanazungumza kwamba huenda kocha kuna baadhi ya wachezaji pia walistahili kuwepo lakini hakuwaita, amekuwa kikosi finyu.
Hayo unajua, as a coach huwezi kuridhisha kila mtu. Unajua sasa hivi huu mtandao uko wazi. Kwa hiyo tuna makocha wengi, kila mmoja ana lake analosema.
Lakini mara nyingi makocha wetu hawa wanamchukua mtu kwa kuangalia uwezo wake na ability yake ikoje. Kwa hiyo tusiwalaumu hata kidogo, waache, ni kuwapa tu ushauri kwamba bana, safari hebu mchukueni na Rage mumjaribu muone. Wao ni binadamu, watakusikia, watafuatilia, wamuone maendeleo yake. Timu ya Simba sifa kubwa nawapa ni kwa mara ya kwanza wameelewa maana ya pre-season training kule wanakoenda. Mara zote walikuwa wanafanya tourist training, lakini sasa hivi wanafanya pre-season training. Ina maana watakaa zaidi ya wiki 3 bila shaka kule Misri.
Ndio.
Mechi ni tarehe 19, wanaweza wakarudi wiki ya mwisho ya labda tarehe 15 hivi au 12, whatever it is, ambao watakuwa wamekaa muda mrefu kwa mara ya kwanza. Mara ya mwisho tulikaa muda mrefu ilikuwa mwaka 82 ambapo Brazil tulikaa siku 45.
Kuna kwa hiyo
Kwa hiyo sio vizuri unapopeleka timu nje ya nchi au mahala popote kwa kitu kinachoitwa pre-season training. Sio siku 7 au 10, hapana. At least wiki 3 na kuendelea.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.